Basi wacha tusonge kwa leseni ya 7. Hapa tutafanya mazoezi ya kuhesabu maumbo. Haya. Mfano wa kwanza, Rafiki. Rafiki ni jina la mtu. Ametengeneza mfumo akitumia herufi tatu, herufi tatu, herufi tatu. Herufi ni letters, letters of the alphabet kwa Kiingereza. Na ametumia tuseme herufi A, B na tuseme K. Haya. Na ametengeneza mfumo, akitumia hizo A, B na K zikifuatana tu vivyo hivyo. Haya. Na ameirudia mara mbili. Haya, ni herufi gani itakuwa ya tano? Tumeandika A, B na K mara ya kwanza, wacha tuandike tena A, B, K mara ya pili. Tumeirudia basi mara mbili, mara ya kwanza, mara ya pili. Haya, ni herufi gani tunaulizwa hapa? Tutauliza herufi gani ndiyo ya tano? Tutahesabu basi 1, 2, 3, 4, 5. Na ba ndo herufi ya tano, basi jibu ni ba. Tunaambiwa hapa tena Rehema. Rehema ni jina la mtu. Ametengeneza mfumo ambayo iko na duara mbili, iko na duara mbili, pembe tatu tatu na mraba 4. Haya, basi amechora maumbo ngapi? Haya, tumeambiwa Rehema ako na duara mbili, kwa hivyo atachora tu duara mbili, duara la kwanza, la pili. Ako na pembe tatu tatu, 1, 2, 3. Haya, na ako na mraba 4, 1, 2, 3, 4. Na tunaulizwa amechora maumbo ngapi? Amechora maumbo hizi zote, kwa hivyo kwa kijumla amechora ngapi? Haya, amechora umbo moja, la pili, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kwa hivyo jibu ni 9. Na ni hivyo, hiyo leseni imeishia hapo. Asanteni.